Ndoa halali ni nini? Ni vyeti au ni nini hasa?
Yeah, ili upate uhalali wa ndoa sio tu swala la kuwa na vyeti.
Mm.
Ukisoma kifungu cha pili cha sheria ya ndoa kimetafsiri nini maana ya ndoa, ambayo ukisoma pamoja na kifungu namba 9 cha sheria ya ndoa kinasema marriage is a voluntary union of a man and a woman intended to last for their joint lives.
Mm.
Yaani ni muungano wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume ambao unakuwa na lengo la kudumu milele. Ndio maana Tanzania sisi hatuna zile marriage za mikataba, ni kwa sababu ukisoma hicho kifungu cha 9 kinasema intended to last for their joint lives.
Mm.
Ndio maana sisi tuwezi tukafunga kwamba tukae miaka 2 tuishi. Kwa hiyo ili kwanza ndoa yako iwe halali, lazima tuanze na hii kifungu namba 9. Iwe ni ndoa, iwe ni kati ya mwanamke na mwanaume, lakini iwe kwa ajili ya kuishi. Baada ya hapo sasa ndio vyeti vinakuja.
Kwa hiyo ni kuvunja ndoa kitanzania ni ngumu sana.
Kuvunja ndoa, ugumu au urahisi utategemea na wewe kama una sababu ya msingi na umefuata taratibu. Kama una sababu za msingi na umefuata utaratibu, kuvunja ndoa inawezekana isiwe ngumu. Ugumu labda mara nyingi ni ile unaambiwa mahakama haiwezi kuvunja ndoa kama ndoa haijatimiza miaka 2. Kwa hiyo mkiwa mmegombana baada ya miezi 2 ya ndoa, unatakiwa usubiri mpaka miaka 2 ipite ndio ukaombe talaka. Hapo unaweza kuona ugumu. Tofauti na hapo, lazima uwe na sababu ya msingi sana ya kuishawishi mahakama kwamba hii miaka 2 haijafika, lakini kwa mazingira haya tunaomba uvunje tu hii ndoa.
Mhm. Kwa hiyo mtu unakuwa huwezi kuolewa, kwa hiyo mtu huwezi kuolewa na mtu mwingine kama kuna hivyo vyeti vya ndoa.
Kwa hiyo ugumu au urahisi unategemea na sababu. Ya, huwezi ukaolewa na mtu mwingine kwa sababu hapo tunasema kuna subsistence of a marriage, kuna ndoa ambayo ipo na inakuwa ni kosa sana sana kwa mwanamke. Mwanamke ukiolewa na unajua hujapewa talaka, adhabu yake ni kifungo cha jela. Yeah.
Bana Joe, get serious bana.
Yes, kwa mwanamke akiwa anajua kabisa hajapewa talaka na akakubali kuolewa na mwanaume mwingine, adhabu yake ni kifungo cha jela. Kwa hiyo watu wasio wanaachana kwa mazoea au kwa kujiaminisha.
Onesmo anataka kucheka, aamini anachokisikia. Mgawanyo wa mali ukoje?
Mgawanyo wa mali inategemeana na mchango wako wewe kwenye mali za familia.
Unatuchosha. Kwa hiyo upo pale pale.
Yeah, haijalishi, isipokuwa sasa kuna baadhi ya mambo ambayo sheria inasema
Okay, mfano kwa haraka haraka Joe, ili swali na represent kwa niaba ya Onesmo. Onesmo katengana na mke wake, ndio hiyo mnasema amuiti ndoa imevunjika, but matokeo yake nasema kama mmetengana, separation eh?
separation. Yeah.
Kwa mfano sasa Onesmo akawa wakati wametengana akanunua gari jipya, akajenga nyumba mpya, akaanza maisha yake, na huyu naye mwingine kafanya hivyo hivyo. Mkienda kuomba talaka zile mali zinajumlishwa.
Hapana, kwa sababu hii mali ile ya familia ni lazima kila mtu aweze kuestablish alichangiaje. Hapo tutasema na kuoana haikuoana na mtu haimaanishi kwamba ndio huwezi ukawa na mali yako binafsi.
Kozi. Kwa hiyo wakati mpo wote mali mzochuma wote zinahesabika kwenye mgawanyo wa mali.
Yeah, kuna mali ambazo zinahesabika kwamba ni za familia, lakini kuna zingine ambazo inaweza ikawa ni ya mke peke yake au ya mume peke yake. Ili mali ionekane ni ya familia, lazima mtu ambaye ni mke au mume athibitishe mchango wake katika ile mali. Mimi nikijenga nyumba yangu,
Wote mi na nanga hapa wa nini wanaitwa wahanga. Tutakupigia namba yako tunayo Joe. Naomba lini uje? Tunataka uje Jumatatu kwenye Lavidavi.
Hamna shida.
Kwa hiyo Jumatatu confirmed.
Yeah, nakuja.
Asante sana.
Okay.
Lovey Dovey.